Hiyo demanding unaoizungumza ya nusu fainali, utaanza kuihesabu msimu ujao au utaihesabu kwenye klabu bingwa hii ambayo
Hii ambayo tupo group stage.
What if ukaenda ukakutana tena na Ahly huyo huyo?
Nilikaa hapa kwenye studio hizi nikasema siku moja siwezi kuwasamehe Simba msimu huu wasipoenda group stage. Mnakumbuka?
Wakaenda.
Na mkasema mkashangaa kama tukaenda. Na sasa leo narudia, msimu huu siwezi kuwasamehe Simba wasipokwenda nusu finali.
Mjata, anachokizungumza Mgalilaya na ambacho tumekiona kwenye michuano ya African Football League kimekuridhisha kwa kiwango gani, au kuna maeneo ambayo mtapaswa mboreshe kwenye hiki ambacho mmekifanya kwenye michuano hii mlikodondokea?
Kasuga, wakati mwingine unaweza kuchambua mchezo na unaweza ukachambua timu yako, lakini natakiwa muangalie mwenzako vile vile. Mimi naamini kabisa kwamba njia ngumu tuliopitia sisi Simba ni kwa sababu tumecheza na Al Ahly. Ungeitoa Al Ahly pale, ungeweka timu nyingine tofauti na Al Ahly na Mamelodi na Wydad, kwenda sasa hivi tungezungumza kwingine. Nikimaanisha kwamba ubora Simba alioonyesha kwenye michuano, kwenda sasa hivi ingekuwa tunazungumza nusu finali. Mifano halisi inaonekana tu kabisa kwamba Al Ahly ni timu ambayo kila kitu ipo vizuri tofauti na timu nyingine yoyote. Kwa hiyo cha msingi ninachokifahamu mimi ni kwamba Simba njia tulizopita ni njia ngumu zaidi kuliko timu nyingine yoyote ambayo kwenye michuano ingeweza kupangwa na timu yoyote ile. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ubora wa Simba tuliouonyesha kwenye hizi mechi mbili, nyumbani na ugenini, umejenga kabisa taswira halisi na umejenga kabisa misingi na ile nia kabisa ya dhati ya kuonyesha kabisa kwamba Simba inatakiwa twende wapi. Mimi binafsi nilikuwa na matumaini kwa asilimia chache sana kuweza kuiondoa Al Ahly, kwa sababu unapoiweka Al Ahly hapa, ukaiweka Simba hapa, alafu ni mbingu na ardhi, kuna vitu vingi ambavyo ina maana Al Ahly wametuacha. Lakini nikijiuliza swali, kwa sababu hii ni football, kwa sababu huu ni mpira, ipo mifano ambayo naamini kabisa kwamba timu ndogo au timu changa zinaweza kuitoa timu kubwa kwa sababu tu ya mpira. Mfano halisi, mwezi wa 11 uliopita ifanyika michuano ya World Cup ambayo bingwa ni Argentina. Kwenye ile michuano kuna nchi kubwa ile kile michuano Italy. Italy haijashiriki kwa sababu ilitolewa na North Macedonia. Sawa, ukilinganisha North Macedonia na Italy ni mbingu na ardhi kwenye soka, lakini iliweza kutolewa. Kwa hiyo hata sisi Simba niliamini kabisa kwamba pamoja na kwamba tunakutana na Al Ahly, Al Ahly sio level yetu, lakini kwenye football inawezekana tukafanya hivyo.
Kuna
Lakini kwa bahati mbaya ikawa imetokea, tumecheza vizuri, lakini hatimaye tumeweza kutolewa kwa kanuni.